Habari, karibu katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinafundisha lugha ya Kiingereza au English course kwa lugha ya Kiswahili ambayo itamsaidia mtu asiyofahamu lugha hii kujifunza kwa urahisi kabisa, kama vile ambavyo itakuwa inawasilishwa katika mifano tofauti tofauti. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumetanguliza mwanzo wa kipindi chetu, jinsi gani au vitu gani ambavyo mtu ambaye anajifunza lugha hii kwa urahisi ataweza kuvitumia kwa ajili ya kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Tulianza na vitu ambavyo anaweza kuvifuata ama ndo mwongozo wetu katika kujifunza lugha hii. Tulianza na pronunciation na baadhi ya vitu vingine, na tutamalizia kwa kuendeleza na pronunciation kwa ajili ya kumweka sawa mwanzaji wa lugha hii kuweza kufahamu matamshi. Kwa pronunciation, tangu mwanzo au tangu awali tuliyajaribu kuweka ufahamu wa maneno tofauti tofauti au aina za vitu ambavyo tutakavitumia katika kuwasilisha somo hili. Tukiendelea na pronunciation, leo tunakuja kuangalia muambatano wa baadhi ya herufi ambazo zinatamkika kwa pamoja kwa kutumia sauti za irabu ambazo tulizonazo. Kwa mfano, tunapokuwa na herufi ambayo ni irabu ya A na L zinapokuwa pamoja, iwe mwishoni au mwanzoni mwa neno, huwa tunaitem kama O. Kwa A tunasoma A, L tunasoma kama O, na tutaona mifano kama vile example anasema already. AL imetengeneza O, ikasomeka already. Hapa all, AL imesomeka kama all. Kuna install na maneno mengine ambayo tutakuwa tunakutana nayo. Vile vile kuna maneno kama kuna herufi kama A na R zinapokutana pamoja, hususan mwishoni wa neno, tunazitumia kama A. Kuna AR na kama A, ER pia ni A, IR tunaitamka kama A, OR pia tunatamka kama A, au RE pia tunatamka kama A. Kama tunaona katika mifano kama vile far, hatuwezi kusema far, car hatuwezi kusema car, liar. Kwa hiyo AR tunaitamka kama A. Pia kuna super pale kwenye ER tunatumia kama neno super, ER mwishoni. Kuna paper mwishoni imeishia ER, feather ER imeishia mwishoni, mother imeishia ER, father, sister na maneno mengine mengi ambayo tutakuwa tunayapitia au wewe mwenyewe utajaribu kuyapitia katika lugha hii. Tukija kwenye IR ambayo pia nasomeka A, kuna saa, kwa IR tunasema kama A, fair hatusema fair basi bali ni fair. Tukija kwenye OR kama neno vile kama doctor imeishia na OR, creator, detector na maneno mengine. Lakini pia bila kusahau ER, RE ime katika maneno kama vile future, pure, sure, cure, care, where, here na maneno mengine pia. Bila kusahau kuna wakati maneno yanaishia na LE. LE pia tunaitem kama O. Kwa mfano unapokuta neno table, kwa TAB imemalizia na LE, kwa tunasema kama O, table. Kuna cable, kuna stable, kuna little, kuna whistle, kuna apple na maneno mengine. Lakini pia O zikiwa mbili tuna stem kama U au U. Kwa mfano noon, kwa kuna double O inaonyesha kama ni U. Soon, good, boom, zoom, food, blood, tutasema blood, lakini muda mwingine maneno yanatanguliwa na L, kama vile inaanza na B L F L, tuna term baada ya kusema U tunasema a. Kwa kuna watu kama blood, blood, wengine kama blood, wengine wanatamka kama flood, wengine wanatamka flood. Kwa hiyo inategemea. Lakini pia bila kusahau neno kama vile TURE ambayo tunasoma kama cha. Kwa mfano kama vile tunasema future, picture, gesture, mixture, feature kutokana na yameishia na herufi E. Kama umependa somo letu, kwa maelezo zaidi, pia usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kutoa makosa ambayo yapo katika video hii na kuelekeza namna gani unaweza kufanya ili kufikia lengo la somo.